Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma.
Esma Platnumz au Esma Kani.
Esma Platnumz kama ambavyo namuona kwenye picha hizo, jinsi gani mdada kajipanua.
Mtoto wa Kiislamu huyo. Mtoto wa Kiislamu.
Kwani unataka kusemaje sasa?
Mtoto wa Kiislamu. Kwani mjui mtoto wa Kiislamu?
Nafiki ndugu yangu.
Sasa mtoto tunaona upaji huko nje wa moto. Unafutia?
Nani huyu? Esma alishagawahi kuwajibu watu kama nyewe.
Kwamba
Aliwaambiaga hivi, kuna shabiki mmoja alikujaga akisema kwamba wewe mtoto wa Kiislamu bwana, umeolewa, utakaje mapaja nje hivyo?
Unashindwa kujistiri.
Akisema hivi vipensi ambavyo nakaa mapaja nabaki nje ndo Msizo alivutiwa navyo.
Akanipenda.
Kwa Msizo wenda alitamani, ndio maana
Kwa manake anaendeleza mwendo wa vipensi.
Vipensi anaonekana anavipenda sana.
Anavipenda sana. Lakini sasa unajua wale watu wale wajifanyaga washauri wa dini Instagram, wakamwambia wewe ni mtoto wa Kiislamu, unakaaje hivyo? Mjistiri. Allah akasema tujistiri kwa mavazi mazuri ya kuficha sehemu zetu, si vitu kama vile. Japokuwa ni neno, ni neno pia, kwa sababu hivyo hata sisi ambao inakutia majaribuni, hata kama sio Muislamu, yani mtu yeyote, yani hivyo inakutia majaribuni, na mtu kisha unatamani.
Ni neno kabisa. Sasa kama wewe unaona unatiwa majaribuni, kwa nini upiteko? Kwa nini upite?
Mungu anasema kwamba ukishaangalia mara moja usiangalie mara ya pili. Ukiangalia mara ya pili tayari ndio umefanya kosa. Kama umeona mtu yuko uchi, inabidi unyoke. Ukisema urudie tu hivi kuangalia, basi umeshazini naye. Umefanya makosa.
Na ni ngumu sana.
Na ngumu, yani umeshaona afu uvunge. Lazima Kwa wanakuambia, kwa mimi ninachokifanyaga mimi nikishaangalia si nitakiwa niangalie mara moja.
Yani uache kuhakikisha.
Yaani nitakaa pale nachunguza mpaka mwisho, nikishamaliza ndo naondoka. Sina hapa sasa tayari nimeangalia mara moja. Ila ukiangalia hivi tena ukarudisha shingo, tayari wewe ukipishana
Kwa kama ukishaangalia hivi usitoe shingo.
Usitoe, yani waga nakaa naangalia, nikishaangalia kabisa sasa hapo nimelizika.
Hilo neno ni kwamba umejiongeza mwenyewe.
Niende. Waga mimi hapo inabidi nijiongeze. Yaani kwamba kwa sababu ukiangalia mara, kwa mfano umekutana na mdada mzuri, afu nyuma na shape la hatari, ukasema ngoja nigeuke nimwangalie, ukaangalia hivi, basi angalia tu yani mpaka mwisho, baadaye uondoke. Ila ukija kugeuza tena shingo uangalie, tayari sasa tamaa zimekuingia, umezini, utakwenda na maji ndugu yangu. Kwa makini sana na Esma.
Bwana Esma amepost hizo picha na kuja kusema kwamba hello 2021 weekend vibes. Romy Jons akaja akasema kesho Jangwani Sea Breeze. Huyu hapa akaja akasema Romy Jons hawezi kosa, maana sio kwa mapozi hayo na vibe kama hilo. Esma akaja akamwambia kwamba nipo hapo, sio nije, kwamba so nije na kesho sio? Kwa sababu sasa hivi nipo Jangwani.
Jangwani tayari.
Sasa unataka nije na kesho?
Na kesho nije tena.
Kwa sasa kwamba mbona hatujaambiana Esma? Kwa sasa kwamba Esma njoo, mimi nitakuwepo. Kwa sasa kwamba Romy Jons tutakuwepo inshallah. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Esma umepungua, umekuwa mtamu kweli yani. Watu wanasema amekonda bwana.
Amekonda sio, amepungua bana toka kipindi kile amelazwa, aliporudi yakapungua sasa hivi, sio kama kipindi kile nini.
Watu wanamuona amepungua.
Sasa hivi naona kawa na kashepu fulani hivi ka ukweli. Lakini yule kakonda kwa sababu ya kuugua, maana atarudi kule kule alikotoka. Akianza kula tu fresh atarudi kwenye ubonge. Lakini kama hajapungua kwa sababu ya kupunguza mwili, kapungua kwa sababu ya ugonjwa, kwa maana yake huyu hapa muda sio mrefu anarudi kule kule kwa alikotokea.
Kwa sababu kwamba anasemaje, hakuna, anasema kwamba, akasema kwamba Romy Jons hakuna vitu vyepesi vyepesi. Kuna sasa kwamba sasa mama Taraji, mbona we kazuri, napenda kabude kako mama uwe, kwamba mama wewe maziwa maziwa. Ana maana gani huyu?
Anapenda kabode kaka.
Kwamba mimi napenda kabude kako mama wewe maziwa maziwa. Kwa sasa kwamba tuacheni utani jamani, Esma ni mzuri, ese mimi nakupenda bure. Kwa sasa kwamba kalia hiyo njiti mama. Kwa sasa kwamba shoga uzeki. Kwa sasa kwamba tatizo ziwa limelala mama. Ilo umenoga hatari. Sasa ziwa kulala yeye.
Da. Sasa ana watoto wawili wewe tena mabinti kabisa. Kawaida mbona?
Ziwa limelala mama.
Watu wana zoom hadi mwisho ndugu yangu, wanasogeza, wanasogeza, wana zoom, ni hatari sana.
Kwa Mama Dangote akaja akaweka fire.
Ni moto.
Huyu hapa akasema kwamba wapi mama na mtoto wale wale tu, sasa usubiri zamu yako.
Utakondeana kama sijui anasemaje. Kwa sasa kwamba mama unaona unateseka, kwamba unaona unateseka shogangu. Katibu wa umbea huyo Esma Platnumz akaja akamwambia hili ni vibe la 2021.
Niache.
Niache.
Mwaka 2021 akiwa hana mme, akiwa single. Bonge la vibe.
Sasa kwamba Esma, gari yako ina gani bwana? Nimeipenda bure. Kwa sasa kwamba sifa za kupungua hizo tutakomaje? Mwingine sasa kwamba umependeza sana mama Taraji. Esma akaja akamwambia asante. Huyu mwingine sasa kwamba kibode tu mama yangu hapo ndo ananiachaga hoi. Esma akaja kwambia kwamba kama cha Uturuki.
Kama cha Uturuki. Kibode cha Uturuki tena.
Nimeongelea cha Uturuki nikakumbuka Hamisa.
Hamisa Mobetto. Unajua Uturuki kule si manguo nini furu. Manguo kama yote. Kwa watu wote wanafuta nguo kule. Ndio maana akasema kama cha Uturuki.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Da Esma, kwani nawe umeenda katwa utumbo? Mbona umepungua kwa kasi ya 5G?
Maana umeongezeka kwa spidi sana.
Umepungua.
Yule alikuwa anaumwa yule.
Kwa sababu kwamba nani anataka unene siku hizi? Wewe unene uzeke kisa nini sasa? Kwamba unataka unene uzeke.
Ili iweje? Kwa sababu ukinenepa ndio inaonekana umekua. Huyu ni mkubwa sana. Ucheki ilivyo bonge, kumbe miaka 15, miaka 16, miaka 20 alafu unaonekana bonge la mwili. Kwa ukiwa mwembamba kidogo uzeeki haraka.
Kwa sababu kwamba ukiachwa lazima upendeze. Sasa ukijiachia itakuwaje? Kwa sababu kwamba mimi pia siupendi unene na uchukia mno. Kwa sababu kwamba tuko wengi, mimi nimezaa tu, nimekuwa kibonge, shape yote imepotea. Nachukia kweli unene, sio mzuri.
Hapendi.
Wanawake wengi siku hizi bwana hawapendi unene.
Unene changamoto sana. Unajua ukishanenepa.
Mimi sasa nampenda mwana wa dada wanene.
Unapenda wadada wanene?
Wabonge.
Utawapata tu. Kwa nini wanene? Bora uwe na mwembamba ili ajanenepee kwako kuliko kuwa na mnene akija kunenepa zaidi ya pale ulipo. Yaani umechukua mnene afa akanenepa tena. Utabomoa kila siku milango unasogeza kwamba tupanue mlango unapita vizuri. Fundi kila siku atakuwa anakula pesa.
Huyu mwingine anasema kwamba Esma umeanza tena. Kuna saa kwamba chupa kali. Kwa sababu kwamba mzuri wewe dada, sijui Msizwa alifeli wapi jamani. Si ndio kama yale yale tu kwamba Tanasha ni mzuri, sijui Diamond Zari ni mzuri, sijui Diamond
Diamond alifeli wapi? alifeli. Hamisa ni mzuri.
Kwa sababu kwamba da menilezane lishakizi bwana. Kuna sasa kwamba haya mapaja mbona kama yana michirizi hivi au ndio uzee nini? Kwa sababu kwamba
Tuna mambo.
Anasema kwamba wewe acha ushamba, Esma anazidi kushuka umri badala ya kupanda. Pole lakini. Kwa sababu kwamba nimejaribu kuacha ya matusi. Kuna sasa kwamba ka mbona mzuri hivyo. Kuna sasa kwamba pisi kali, huyo ni Aristote. Esma Platnumz akaja akamwambia mtalii naona upo bwana. Aristote akaja akacheka kweli kweli. Kwa sasa kwamba da anasema dada hapo umerudi kwenye ubora wako sasa. Kwa sababu kwamba mwamba nakupenda bure da Esma. Kwa sababu kwamba Esma yake ndio maana anasema kama una mtaji wa 100,000 basi ingiza 100 kutoka China. Kwa sababu kwamba umevurugwa. Picha gani hizi Esma tena mamangu? Mwingine sasa huyu hapa kaja akasema kwamba wewe ndio umevurugwa. Nini cha ajabu hapo? Umeona mpaka umeona mpaka kimekustua. Anasema kwamba ukifikiria followers 300 ndo uanze kwamba ukifikisha followers 300 ndo uanze kurukia maada ya watu. Unaona amemfuata kumjibu.
Akaangalia followers alionao.
Wewe comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.